Kwa niaba ya wananchi wote hawa kutoa shukurani za kipekee kwa Mheshimiwa Rais. Utupelekee salamu hizo za shukurani kwa yale yote ambayo sina haja ya kurudia, ambayo tumeweza kupata fedha za kutufanyia mambo mengi, na kwa kweli ile orodha sio yote, fedha ni nyingi zaidi, ni zaidi ya bilioni kwa vyovyote vile. Ardhi inazidi kuwa ndogo, na kwa jinsi tunavyoongezeka, kwa kweli ardhi ni ndogo. Kwa hiyo ardhi zetu kama wananchi wenyewe tuzitunze, tusiuzeuze. Watu wetu wengi hivi sasa ili alime kashamba inabidi akodishe, si ndio? Tutunze ardhi. Lakini pia kuna ardhi inaitwa ya kijiji. Mwenyekiti serikali ya kijiji na wenzako wote, ardhi ya kijiji msitoe, ile ni ya matumizi ya umma, na matumizi hayo ya umma ya serikali ni mengi na yanazidi kuja huko mbele. Inaweza ikaamuliwa vyuo vijengwe hapa, nini kijengwe hapa. Mtapeleka wapi hizo huduma? Watachukua wenzenu wenye nafasi. Kwa hiyo serikali ya kijiji msigawe ardhi. Taasisi yote ikija inakaribishwa, lakini wanunue ardhi, wanunue toka kwa watu. Msigawe ile ya serikali ile ya kijiji ile. Serikali hii mtagawa ardhi, serikali ya kijiji ya miaka 5 10 ijayo ikija itapora ile ardhi, kwa sababu ni ardhi ya wananchi wote. Kwa hiyo mtamtia hasara mwekezaji yoyote yule.
TFS wenyewe wamejikomiti kwamba kwa yale maeneo ambao vijiji vitakubali kuyahifadhi sasa, na kimsingi walikubali, watavihudumia kwenye vikundi, kutengeneza vikundi vidogo vidogo kwa ajili ya kuanzisha miradi ya ufugaji wa nyuki, kwa sababu ni maeneo bado yamehifadhiwa vizuri. Na kwa kuanzia, bahati nzuri TFS wako hapa, wamekuja na mizinga 50 ambayo tutaangalia vikundi vitakavyotengenezwa ngazi ya vile vijiji ambao maeneo yamerudi, kuwawezesha wananchi kiuchumi waone faida ya kuhifadhi maeneo yao. Na tumewaelekeza faida ya maeneo hayo ni baadaye ni kama benki, kesho na kesho kutwa wananchi wanaongezeka, mnaweza mkakaa kama kijiji mkaamua mfanye nini kingine zaidi.